Nipo hapa na wachezaji wote wa timu zote mbili. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans leo nipo naye Gadiel Michael. Kwanza pole na mchezo.
Asante asante.
Vipi, unazungumziaje mchezo kwa ujumla? Walitangulia Simba, nini hasa ambacho kilibadilika kiufundi na mkaweza kusawazisha?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeweza kutoa draw mechi kubwa kama hii. Mechi ilikuwa ngumu, kila timu ilikuwa inahitaji ushindi. Lakini tunachoshukuru Mungu tumeweza kutoka 1-1. Tumeweza kupata nafasi ndogo ndogo, lakini hatukuweza kuzitumia. Tumeweza kupata nafasi moja, tumeweza kuitumia.
Mnachukua pointi moja hii leo na kufikisha alama 16, bado mnaenda bega kwa bega na Simba. Hili unalizungumziaje?
Nafikiri bado mechi ni nyingi, alafu ligi bado inaendelea. Tunashukuru pia kuweza kutoa hii pacha 1-1 kwa sababu wangeweza kutufunga ingekuwa mbaya kwetu zaidi. Kwa hiyo tumeweza kutoa hii 1-1. Kwa hiyo nafikiri ni nzuri kwetu kwa sababu ligi bado inaendelea, alafu bado mechi ni nyingi sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Huyu alikuwa ni Gadiel Michael kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, lakini kwa upande wa Simba niko naye Shiza Kichuya akiwa ni mfungaji wa goli la siku hii ya leo. Shiza, kwanza hongera na pole kwa mchezo.
Asante.
Timu yako ilitangulia kwa goli na goli ambalo halikudumu kwa muda mrefu. Nini hasa ambacho kilichangia?
Mimi naweza kusema ni mchezo ndivyo ulivyo, kwa sababu wao walifanya makosa, tulipata nafasi tukatumia, na sisi upande wetu ndani ya dakika kadhaa tukapata makosa, wenzetu wakatumia. Kwa hiyo ndio mchezo ulivyo.
Imekuwa ni kawaida sasa kufunga kwenye mchezo huu mkubwa. Nini hasa ambacho huwa kinakusukuma kufanya hichi ambacho umekifanya katika mchezo huu mwingine?
Mimi sioni ambacho kinachonisukuma, mimi naona kama mchezo, kwa sababu unajua kila mechi mimi nahitaji kushinda. Kwa hiyo inapotokea mechi kama hii kushinda, mimi kwangu naona ni Mungu tu amenipangia kuwa nafunga basi, lakini huwa mara nyingi siwekagi sana maanani kufunga kwenye mechi kama hii.
Baada ya kurejea katika nafasi ya kwanza mmeondoa sasa Azam na leo mnarejea katika nafasi hiyo kwa alama 16 sawa, lakini mna idadi kubwa ya magoli. Unazungumziaje upinzani huu wa bega kwa bega na wapinzani wako?
Mimi nasema ligi ngumu mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi watu ambao tunaenda kuwania ubingwa tumeachana kwa magoli, ila kwendi tupo sawa. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anafanya vile ambavyo anatakiwa kufanya ili kuendelea kubaki pale juu. Sisi tuna imani kila siku tunataka tuwe vizuri ili tuendelee kubaki pale pale juu.
Shukrani sana na hongera.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.